Kuna mabadiliko makubwa, yako mapungufu, kwa sababu hawa waamuzi nao ni binadamu. Kuna makosa wanaofanya ni ya kibinadamu kabisa, unaona kabisa amekosea, lakini kakosea kibinadamu. Lakini kuna yale makosa mengine yanakuwa yani ni hatari sana kwa timu, kwa clubs zinazoingia gharama kubwa kuandaa mechi, na ni hatari sana. Lakini sisi tunatarajia waamuzi hawa ni wa kimataifa walioteuliwa, tunaamini wana record nzuri, tunaamini unajua ukienda pale hauendi na matokeo yako uwanjani. Mwamuzi naenda pale na mimi naenda kufuata sheria 17 na kuhakikishia hamna mpira utakaoharibika. Lakini kama unatoka nyumbani kwako na maamuzi ambayo ushapanga kwamba fulani lazima ashinde, shida inaanzia hapo. Lakini kama unakuja na mawazo huru, mimi naenda kufuata sheria 17, kwa sababu shida yake nini? Shida yake washabiki wetu hawa wakati mwingine wanahemkwa. Tunasema kwanza tukavumilie, washabiki watakuja uwanjani, tuelewe kwamba kuna baadhi ya makosa ni ya kibinadamu, ingawa hatutarajii ubinadamu huo huo upande mmoja tu kama ilivyozoeleka. Hapana. Kuhusu kutaka waamuzi wa nje, kanuni imekataza. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuona, yani mpira unaendeshwa kwa kanuni. Kanuni zinataka waamuzi wote wanaochezesha ligi kuu lazima wawe wa Tanzania bara, tena sio wa Tanzania. Maanake kuna Watanzania bara na Watanzania visiwani, lazima wawe wa Tanzania bara, watu wanaotoka huku kwetu, sio Zanzibar. Hata Zanzibar waruhusu. Sasa tunafanya nini? Kwa hiyo kama kuna ulazima, of course wenzetu baadhi ya nchi Misri na nchi nyingine wanatumia hiyo fursa kwa mechi kubwa kuwaita waamuzi, lakini sisi tunadhani kwa sababu kanuni inakataza, tuachane na changamoto hii, twende kwanza kuangalia mchezo dakika 90. Lakini narudia na nasisitiza tena swala hili nilowaambia, naombeni ni kesho nitasoma magazeti yote, leo nitasikiza redio zote, tupeni hiyo fursa.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
My name is Hisham and I'm from Port Said, Egypt, and I watch Global TV.